Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambazo vimeenda kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuwagusa magoti ambao wanatokea hapa 255, nikimaanisha wakubwa zaidi katika engo ya music na ambao of course wamezidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana, na kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kimekuwa kina impact kubwa sana kwao, lakini pia kimezidi kuleta ile product ambayo ni A kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu tunaona maendeleo yao pia yanazidi kukua, lakini pia ukiangalia katika engo ya music wanazidi kuelevate kila siku, kwa sababu mziki unazidi kwenda viral na hauna mipaka kwa namna moja nyingine. Mapokezi ya ngoma ambazo wanakuwa wanazitoa zinakuwa ni makubwa kwa asilimia kubwa sana, lakini pia tunakuwa tunaona pia wanajikuta wanazidi kuelevate kila siku katika engo ya music. So hao si wengine bali ni Diamond Platnumz na Zuchu. Kuna jambo jipya ambalo limeweza kuibuka katikati yao, kwa sababu hawa kumbuka ni wapo katika uhusiano wa kimapenzi na so many times tumekuwa tukiona wakilink up na kuweza kuwa katika mahuba au mahaba mazito sana, lakini hivi karibuni bwana hatujaweza kuona wako pamoja kwa sababu Zuchu baada ya kutoka kipande cha Comoros na kuweza kutua hapa 255, lakini pia Diamond Platnumz baada ya kuweza kutoka kipande cha South Africa SA baada ya kutoka kufanya moja kati ya surprise kubwa sana kwa mtoto wake ambaye anaitwa Tiffah kwenye siku ya birthday yake bwana, ameweza kurudi hapa 255, lakini hatujaweza kuwaona wakiwa pamoja kuweza kulink up na kuweza kuonekana kwamba wako katika ile vibe ambayo ni the same. So chimbo za habari za chini zaidi bwana ni kwamba kumekuwa kuna sintofahamu ambazo zinaendelea katikati yao. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa na demand kubwa sana kwa Diamond Platnumz kuweza kumhitaji, kuweza kumpatia watoto, lakini pia kuweza kumuoa, kitu ambacho of course imekuwa kwake kama ni wimbo hivi wa kila siku kuweza kumkumbusha Diamond Platnumz kutaka kumtimizia hizo ndoto, lakini Diamond Platnumz ameweza kuonekana kama vile bado anahisi kwamba huenda ikawa muda si sahihi kwa upande wake. Muda huu anahitaji kuweza kuwekeza kwa asilimia kubwa sana katika mziki wake kuhakikisha kwamba energy ya mziki wake inaenda viral kila siku na kuweza kulipata soko la nje ambalo hili lilikuwa ni demand na ndoto yake kubwa sana so many times. So hii imekuwa ni ugomvi sana kwao na kujikuta kwamba amekuwa akiingia kwenye kwaro so many times, lakini kilichoibua zaidi ni kuweza kuonekana baadhi ya video ambazo Diamond Platnumz za chini chini inasemekana kwamba alifunga ndoa ya behind the scene, yani nyuma ya pazia, ambayo hii watu wengi wakuweza kusanukia kama hapo unavyoona pictures zikiwa zinakuonyesha wakiwepo kama vile kwenye namna fulani hivi ya kuweza kufunga ndoa na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimekuzua gumzo sana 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 na kuweza kumstaajabisha Zuchu kwa asilimia kubwa sana. Lakini ni kwamba ugomvi hulo unazidi kuwa ni wa chini kwa chini, na of course tofauti zao zinazidi kuonekana kama vile zikija kuibuka tena kwa watu na kufika viral au maji yakimfika shingoni Zuchu, basi anaweza katokea kama yale ambayo anaweza kutokea back in the days baada ya Diamond Platnumz kuweza kuonekana kwamba ameweza kuonekana akiroll up na Zari the Boss Lady baada tu kipindi kile alipoachia ngoma yake ya Mapozi, na Diamond Platnumz akidai kwamba ametoka kufanya challenge ya Mapozi na aliona akifanya na Zari the Boss Lady itaweza kwenda viral zaidi kibiashara kuliko akifanya na Zuchu, kwa sababu anaona kama vile atakuwa anamtumia sana na watu wengi wataona kama vile kwamba ile brand yake inakuwa inashuka na yeye hicho kitu hapendi. Lakini Zuchu aliweza kureact vibaya mpaka kuweza kuondoka nyumbani kwa Diamond Platnumz. So hata kwa hili linavyoonekana bwana, dhahiri shahiri huenda kuna kitu kinaweza kikaibuka, kwa sababu hawajaweza kuonekana kwamba wako pamoja so many times before this time around, baada ya Zuchu kuweza kutoka Comoros na kuweza kutua hapa 255 na Diamond Platnumz kuweza kutoka South Africa kuweza kutua hapa 255 baada ya kuweza kumalizana na mitikasi kuendelea ku link up na familia yake Kivu, kwa sababu tayari ratiba zake zimeweza kuonekana dhahiri shahiri atakuwepo na show kama mbili hivi katika nchi tofauti tofauti, Amsterdam, lakini pia na Sannem, ambako huko atakuwa anaenda kuperform ngoma zake ambazo ameweza kuziprepare for so long time kama Shoe, lakini pia Komasava na magomba mengi kama Jeje, ambayo of course nje yamekuwa akipokelewa kwa ukubwa sana na kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. Na kama tunavyojua Diamond Platnumz always ni stage killer mbaya sana, ambaye of course akikaa kwenye stage basi huwa anahakikisha na deliver ile class ambayo ni hali ya juu na kuwafanya watu wake ambao wamekuja kwenye show waweze kuburudika kwa kiasi kikubwa sana. So hili jambo ambalo linawahusu watu wawili limezidi kuwa gumzo sana na kumfanya Zuchu bwana kuweza kutupa hili dongo zito sana kwa Diamond Platnumz baada ya kuona hii scenario kama vile imekuwa ikizidi na amekuwa akionekana ni king'ang'a mkubwa sana kwa Diamond Platnumz, japokuwa yeye amekuwa akiona kwamba impact ambayo anaipata kwa Diamond Platnumz imekuwa ni kubwa sana kuliko zile impact ambazo anazipata akiwa nje ya Diamond Platnumz, kwa sababu kibiashara ya music anazidi kuendelea kutrend kila siku na kujikuta kwamba anapata numbers mpya, lakini pia anajikuta kwamba anapata skills mpya za kufanya mziki, kwa sababu vitu vingi vipya vinakuwa vina developed kila siku, na Diamond Platnumz amekuwa akiji update kila siku katika engo ya music. Ndio maana tunaona anazidi kufanikiwa kuanzia alipoanzisha, kwanza alipoingia katika industry ya music mpaka right now.
In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So hii imekuwa ni gumzo kwa kiasi kikubwa sana na imezidi kwenda viral na idadi kubwa ya watu bwana imeweza kuwa na doubt baada ya kuweza kuona hawa watu kama vile hawapo sawa, na reason kubwa bwana ikionekana kama vile maneno yale ya Zari the Boss Lady ndio ambayo ameweza kuchochea Zuchu kuweza kuchukua reaction kama hii ya kuweza kudai kwamba anampenda sana baby daddy wake, kiasi kwamba ikifika time kama akitaka kurudiana naye basi hana budi kuweza kurudiana naye, kwa sababu amekuwa akichukua zile duty za wanaume kuweza kulea familia yake, lakini pia kumtekea ye mwenyewe, lakini pia kufanya vitu vyake katika usmart, lakini pia maendeleo yake binafsi ya music yamezidi kuonekana akizidi kuexcel, kitu ambacho kadi ambavyo unazidi kufanikiwa pia hata watu wako wa karibu wanakuwa wanapenda zile ambao wanakuwa wanafanya, especially wanawake wengi wanakuwa wanapenda zile moves ambavyo unakuwa unazipata. So kwa Diamond Platnumz amezidi kuona engagement ya Zari the Boss Lady kama vile baa yake anazidi kuongezeka kwa ukubwa sana, akihitaji kuweza kurudiana naye na vitu kama hizo, kitu ambacho of course kimekuwa kikimpa pressure kubwa sana Zuchu na kuweza kujikuta kwamba yupo katika mazingira ambayo si mazuri kama haya ya kuweza kujikuta na mind na scenario mbalimbali ambazo Diamond Platnumz ni kama vile anakuwa anazifanya kwa makusudi kwa kuweza kumuumiza yeye na kuweza kuendelea kuitwa king'ang'a kwa idadi kubwa ya watu, especially haters wake na vitu kama hizo, kitu ambacho of course impact yake italeta ugomvi mkubwa sana baina yao na kuweza kusababisha waweze kuachana na vitu kama hizo, lakini uwepo wao wa karibu zaidi unakuwa na faida kubwa sana kwa Zuchu kuliko ugomvi wao ambao unaweza ukatokea hapa katikati. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.